Pia mmepata salamu hapa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu, mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Na yeye amejitoa sana kwenu, amekuja hapa tangu aliposikia habari hizi, na kwa kweli mimi ninamshukuru kwa huduma zote ambazo amezitoa, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana huku na kule ili watu mbalimbali wapate taarifa na kila mmoja aweze kutoa mchango wake pale anapoweza. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Sophia kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa kwetu, na yeye tumpigie makofi jamani. Ya Muungano wa Tanzania, na yeye tumepata salamu zake hapa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tumepata salamu zake kwamba ametutumia kiasi cha milioni 1. Tunamshukuru sana kwa kuungana na sisi katika changamoto hii ambayo imetupata. Lakini nimepata pia salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rungwe, Mheshimiwa Anthony Mwantona, kwamba na yeye ametutumia 500,000, tunamshukuru sana. Lakini pia tumepata tena salamu nyingine kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Suma Fyandomo, mbunge wa viti maalum, anatokea Rungwe na yeye ni wa mkoa wa Mbeya, na yeye ametuma shilingi 300,000, tunamshukuru sana. 500,000. Haya, Mheshimiwa Suma Fyandomo ametuma shilingi 500,000, tunamshukuru sana kwa mchango wake huu mkubwa ambao ameutoa kwetu. Na ndugu zangu, nafahamu sasa wako watu wengine ambao wametoa michango yao, na hiyo michango kwa kweli ninaitambua. Ni vile tu sijapewa majina, kila mmoja ningemtaja kwa sababu hapa ya wilaya madaktari wamefanya kazi kubwa sana, manesi wamefanya kazi kubwa sana, na wahudumu wote kwa kweli. Huduma walizozitoa ni huduma za kibingwa kabisa, na sisi kwa kweli tunawashukuru kwa kujitoa kwao kwa kazi hiyo nzuri sana ambayo wameshaifanya. Sasa kwa kusema hayo, ndugu zangu wote sasa mlioko hapa, nafahamu lilipotokea jambo hili, kila mmoja wenu mwenye kumsaidia huyu, mwenye kumsaidia huyu, ili sote kwa kweli kama familia tuwe tumetoa msaada. Kwa hiyo nawashukuru na nyinyi, maana wengine walitoa pesa, mwingine ametoa nguvu, mwingine ametoa mawazo ya huyu tumbebe hivi. Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa hayo yote mlioyafanya. Ila hapa pia nilitambulishwa wapo viongozi. Basi michango yote hii iliyotolewa na watu wote tunawashukuru sana sana kwa kujitoa kwenu. Pamoja na hayo sasa, kwa sababu hapa nilikuwa nataja kiasi cha wengine wametoa nini, sasa Mheshimiwa Koea ameleta kwa hiyo amekuja kuwashukuru wenzake kwa kuleta mchango. Majeneza mawili yaliyokuja hapo ambayo ndugu zetu watapumzishwa humo, nitakusema tumeanunua, unajua. Haya, nimeanunua mimi hayo majeneza, lakini pia nitatoa mchango kwa sababu nafahamu wale viongozi baadaye mtakaa wenyewe muone namna, kwa sababu kuna wenzenu ambao watabaki hapa Dar es Salaam, kuna hawa wawili watakaobaki hapa ili wajisikilizie hiyo huduma, alafu waweze kuanza safari. Nadhani kwa wiki wamesema, nadhani ni kama wiki mbili. Na wale wa Muhimbili wale hatujui muda, lakini wanaendelea kupata huduma. Pamoja na kwamba viongozi wetu wa Simba Sports Club wamejitolea kuwahudumia wale wa kule Muhimbili, lakini pengine huduma nyingine ndogo ndogo inaweza kawa ngumu kwao, kwamba tunaomba shilingi 10 ya andazi na kitu kama hicho. Kwa hiyo pengine katika hii michango tutazame namna ambavyo itawasaidia wale wenzetu wanaoenda kwenye maziko, wakati huo huo itawasaidia pia wale wanaobaki hapa kwenye matibabu na wale ambao wako Muhimbili. Sasa kama ningekuwa natoa pendekezo pia ningeweza kutoa, na nadhani nitamwambia kiongozi mawazo yangu atayaleta kwenu, mkiona yanafaa basi hayo. Lakini mimi nimetoa hayo majeneza mawili na pia nitachangia shilingi milioni 2. Sasa maana yake ni nini? Hizi fedha zote zikijumlishwa zitakuwa zimefika kiasi fulani hivi. Sasa hicho kiasi fulani hivi kichache kiende kwa hawa ndugu zetu ambao wamepoteza ndugu zao kwa ajili ya kusaidia pale nyumbani na maziko na vitu kama hivyo. Lakini hawa wanaobaki pia hospitali muone namna. Wakati huo huo na nyinyi wa njiani sasa, msiseme tuliambiwa, hata nyinyi wa njiani pia, kwa sababu unajua mkisafiri wote wazima ni tofauti na safari ya kusafiri na maiti, huwa inachukua muda mrefu, na pia kuna wagonjwa ambao mtasafiri nao ili wakapate kule matibabu. Kwa hiyo kutakuwa na huduma za hapa na pale, na kwa sababu mnaanza jioni hii, inawezekana mkifika mahali inabidi mle chakula cha usiku, mtafika Iringa mle pengine chakula cha kesho sasa hicho.
Kwa hiyo hayo nayo myatazame kwenye hii fedha ambayo wadau wameichanga.